Mwana HAS_BILLION. What I know ni kwamba umzima wa afya. Naomba nikwambie kwamba Wema Isaac Sepetu ameamua kumfariji Ruby. Wema Isaac Sepetu ameamua kujumuika na Ruby wakati Ruby akiwa anaachia nyimbo, wakati baadhi ya watu wanamtupia majungu, ni maneno ya masengenyo sometimes, lakini pia wanajaribu kumwekea baadhi ya maneno ambayo yanaonyesha kabisa hawajapendezwa na kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Of course Wema Isaac Sepetu ameamua kumfariji. By the way, kabla sijaenda straight kwenye kile ambacho Wema amekifanya, naomba nikwambie jambo moja tu, ya kwamba Ruby amepata pigo la kutoka nje ya mahusiano ya mwanamuziki ambaye ameingia hivi karibuni, Kusa. Na tunatambua kwamba Kusa ni sehemu ya wanamuziki ambao wanachipukia, wanamuziki ambao wanafanya vizuri, wanamuziki ambao pia wamejaliwa kuwa sehemu ya watu ambao wana uimbaji wao. Lakini pia Kusa anasifika kuwa sehemu ya wanamuziki ambao wamekuwa wakifuatiliwa na wasichana wengi sana kwenye tasnia ambao wamekuwa wakimtamani kuwa naye kimahusiano. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo pia kwa namna moja ama nyingine pia amekuwa ni sehemu ya watu ambao huenda pia Ruby anaumizwa naye, kutokuwa naye karibu tena huenda anaumizwa. Na kwa sasa hivi tunafahamu kwamba Kusa yuko na, kuna baadhi ya watu wanasema Jimama, yuko na Aunty Ezekiel, mrembo ambaye ni mwigizaji mzuri, mrembo ambaye anafahamu sana tasnia ya industry ya filamu, na ni sehemu ya watu pia ambao wamekuwa wakifuatiliwa sana mitandaoni. Kusa amejiweka pale kwa Aunty Ezekiel, na kwa bahati nzuri wanasema kitanda hakizai haramu. Kusa pamoja na mrembo wetu Aunty Ezekiel wamefanikiwa kuweza kupata mtoto wao wa kwanza ambao wanajivunia kuwa naye. Kwa upande wa ile familia ama ile nafasi ambayo amejaliwa Kusa kuwa nao, wamepata mtoto ambaye ni mtoto wao wa kwanza. Lakini kwa upande wa Aunty Ezekiel tayari ana mtoto mwingine ambaye alikuwa ameshampata na Mose Iyobo, na of course ni mtoto mkubwa tu ambaye ana uwezo kuyatambua mema na mabaya. Yani anajua kabisa mama ana baba mwingine na mama ana baba tena mwingine, so anajua. Lakini pia kwa upande wa Kusa tayari ni kijana ambaye amejaliwa kuwa na watoto zaidi ya moja. Pia amefanikiwa kupata mtoto kupitia kiuno ama uzazi wa Ruby, amefanikiwa kupata mtoto. Lakini pia yeye mwenyewe amefanikiwa kupata mtoto kupitia yeye mwenyewe pia na mrembo wetu Aunty Ezekiel. Kwa hiyo kwa upande wa Kusa tayari ana watoto wawili ambao hawapishani sana, yani ni watoto ambao wamefuatana, watoto ambao nadhani baadaye wakikua atakuwa anaitana washikaji. Anakuwa anapeana salamu, brother mambo vipi? Sister mambo vipi? Hivyo. Kwa hiyo ni watoto ambao wamefuatana sana sana sana. Lakini sasa mara baada ya Kusa kuonesha sasa mapenzi halisi na Aunty Ezekiel, mambo yamekuwa ni mengi sana mitandaoni. Ruby wanamuattack sana watu, wanasema ni mjane, yani Kusa hajafariki, lakini kuna baadhi ya watu wanamuita ni mjane, kitu ambacho sio kizuri pia. Lakini pia kwa upande wa Ruby tunafahamu ya kwamba ni sehemu ya watu ambao kwa mara ya kwanza wamemnyanyua Kusa kwa mara ya kwanza, yani kwenye tasnia ya muziki tukisema tunamtaja Kusa basi tuna refer kwa Ruby. Ruby ndo mtu ambaye amemleta kwenye game kwa namna moja ama nyingine, lakini pia Ruby ndo mtu ambaye amempa fame kwa namna moja ama nyingine, watu wakaanza kumfahamu Kusa. Zamani watu wanasema kwamba Kusa kwa sababu ni mwandishi wa muziki, nyimbo, mashairi, basi alikuwa ameshafahamika na watu, lakini alikuwa hajaja kuwa public kwa sababu publicity unahitaji mtu ambaye ana fame tayari. Kwa hiyo kwa upande wa Ruby akawa ni mtu ambaye tayari ameshaipata fame na tayari anatambulika vizuri na tayari ameshakuwa mwanamuziki mkubwa. Na kwa upande wa Tanzania tunapomtaja Ruby, man is a girl with another level, another level. Tunasema ni mrembo ambaye ana level nyingine ya kipekee zaidi, mwimbaji mwenye sauti ya kipekee, lakini pia mwimbaji ambaye ana vocal ya hali ya juu kuliko kawaida. So Ruby tayari she is a star, she is there. Kwa hiyo alikuwa anafahamika. Sasa kitendo cha kumshirikisha Kusa kwenye nyimbo yake, basi Kusa akawa amepanda Kwa spidi ya 4G. Na kwa bahati nzuri pia Kusa ni sehemu ya watu ambao wamejaliwa kuwa na muonekano. Yaani hatofautiani na wana HAS_BILLION ambao wanasikiliza hii video, ambao wanajua kabisa mna muonekano kuntu, ama ni watu ambao mkisimama sehemu watu wanasema yes, this is a man, unajua. So kwa upande wa Kusa pia ni sehemu ya watu ambao wamejaliwa kuwa na muonekano. Kwa hiyo kitendo cha Ruby kumshirikisha kwenye video, Kusa kaonekana, muonekano ukang'aa zaidi, na akawa amepata pia time ya kwanza kuingia kwenye masaruni. Kwa hiyo akawa amekuwa sehemu ya watu ambao ukifanya kitu basi anatambulika kirahisi zaidi. Na mimi nilipata nafasi pia kuweza kupiga naye exclusive once upon a time, tukaweza kushare baadhi ya mambo pia baadhi ya moment ambazo anazipitia. Kusa alisema ameweza kufanya nyimbo ama kazi na wasanii wengi sana kuliko ambavyo tunaweza kuwa tunafikiria. Ameshafanya kazi na wasanii mbalimbali ambao hao wasanii tayari kwa upande wake ni watu ambao ana uwezo wa kusimama na kusema kwamba nimefanya na huyu, nimefanya na huyu, nimefanya na huyu. Kwa hiyo amekuwa ni kama mwandishi mzuri wa nyimbo ambaye tayari ameshatengeneza nyimbo nyingi na wasanii wengine. Sasa kwa upande wa mrembo wangu Wema Isaac Sepetu ni kama vile amejitokeza kuweza kumfariji mrembo wetu Ruby. Ameandika ujumbe ambao hebu ngoja ni usome kwanza ili na wewe pia uweze kutambua kile ambacho Wema ameweza kukiandika. Ameandika hivi: cha kwanza kabisa ameposti akiwa anaimba wimbo wa Ruby, na mara baada ya kuweza kuposti akiwa anaimba wimbo wa Ruby akausindikiza kwa sehemu ya mistari ambayo ameandika. Ameandika hivi: sema nini unataka nini baba, niambie nilikunyima nini, labda moyo mateso mpaka lini, mi nagairi safari sasa. Akasema jamani ye, kanyimbo kamejua kunibamba haka. Akaandika hashtag on repeat, akamtagi @RubyAfrica, akaweka tagi 4 na akaweka hashtag good music, good music. So imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ameamua kuviandika, na kisha akaendelea kusema kuwa ila umetukomesha, maana nusu na robo ya nyimbo nzima ni Lingala. Akasema lyrics nahitaji please, na akasema nitaujua wimbo wote. Moja kati ya vitu ambavyo nimeweza kuvipokea, nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION namna ambavyo Wema Isaac Sepetu ameamua kumfariji Ruby ili uweze kutambua ni nini ambacho pia kinaendelea. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION, lakini Wema ndo ameshasema mwana HAS_BILLION. Ikiwa ndo kwanza kabisa umeipata nafasi ya kuwa sehemu ya HAS_BILLION, niukaribishe kuwa mwanafamilia wa platform ya HAS_BILLION, lakini pia niukaribishe kupitia hapa HBTV ili uwe unazipokea habari zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hakikisha umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uwe unazipokea notification mara punde tunapokuwa tumekuja hewani. Na kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Kazi yako iwe moja, kuhakikisha kwamba umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza na alama kikengere ambacho kinakuwa kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uwe mtu wetu wa kwanza kabisa kuwa unazipokea update zetu ambazo tunakuwa tunaziweka hewani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.